Ila wewe jamaa usinichekeshe bwana. Kwa hiyo ikawaje?
Kwanza yule mzee ni gaidi kinoma. Yaani akiwa anaongea na wewe anakutizama mara hii moja tu, hakutizami tena. Nikaa namsikiliza tu Bwana Buja jinsi anavyojitutumua. Mara oh, mimi nataka nioe nini, mimi kimoyomoyo namwambia umuoe nani wewe na kibanda chako kama hema.
Kwa hiyo kumbe Buja alihangaika sana. Sasa ikawaje? Aliwaambia mrudi au?
Sasa kama mtu unaenda kuoa una 70,000, si masiala hayo, eh? Turudi wapi? Yaani nakwambia yule mzee hataki kabisa kumuona Buja.
Kwani babake Koku alikuwa anataka shilingi ngapi ya mahari?
Alikuwa anataka 150,000. Buja akawa hana. Akabaki anatetemeka hivi. Mimi nakwambia yule jamaa hana hela. Sema wewe tu unajiogopa rafiki yangu.
Mimi siogopi, kwanza najua napendwa. Alafu nikupe siri sasa. Koku jana alilala nyumbani usiku. Usimwambie mtu, maana yake kidomodomo.
Kumbe ndio maana kule hakuwepo. Unajua babake alimuita muda mrefu sana. Yaani mpaka tukaondoka hatujaonana naye. Basi Buja akanuna pale. Mimi moyoni nasemaje? Nasema wewe nuna tu. Ila Baraza hapa anakula.
Jana ulilala wapi Tembe? Nimekusubiri sana hapa.
Jana Buja alikuwa na mawazo sana. Njia nzima analia kama mtoto. Nikaona huyu ngoja nikalale kule. Asije akabaki peke yake akajinyonga. Kukosa mke.
Mimi nilikuta dagaa na unga hapa, nikasema hili jamaa litakuwa limepiga kibarua cha maana kabisa.
Ah, si unajua tena kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, enzi zangu hizo shuleni. Haya, kwa hiyo sasa
Shikamoo baba.
Hivi wewe jana usiku ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimelala baba.
Unategemea nikuelewe kirahisi namna hiyo? Mbona unakuwa muongo muongo wewe? Hujui kuwa nimekuja kuangalia chumbani kwako na ukuwepo jana?
Nilienda kuoga baba.
Sasa ngoja niende shamba na nikirudi uwe umeandaa majibu yanayojitosheleza, la sivyo kipigo kipo pale pale.
Baba, afu maji pia yameisha ndani. Nilikuwa nataka niende nikachote.
Nimekuomba unisaidie. Wewe ni wa hapa hapa, hupaswi kwenda sehemu yoyote ile. Umenielewa wewe?
Sawa baba, kuni pia zimeisha.
Kuni nitakuja nazo. Kuna kingine?
Hapana baba.
Sasa ole wako nisikukute. Hebu kanipe jembe langu na panga hapa, mimi niende zangu shamba.
Vipi ndugu yangu? Mbona asubuhi asubuhi sana, kuna mahali unaenda?
Kuna kibarua niliambiwa nikafanye, ila nimeona kama pesa ndogo hivi. Imebidi niachane nacho tu.
Usikatae pesa kaka. Kidogo kidogo unakuwa unazitunza.
Hebu tuachane na hiyo kwanza. Ujue Baraza ana roho mbaya sana. Yaani anapokuzungumzia wewe, utafikiri wewe ni binadamu usiyekuwa na miguu miwili.
Nilijua tu ana wivu sana na maendeleo yangu. Anasemaje Baraza?
Aseme nini zaidi ya kulialia tu? Kwanza hana hela yule, unajua. Na mimi nikipiga jicho langu la kiufundi, yani mtu ambaye pekee ninamuona anaweza kumuua Koku ni wewe Bwana Buja.
Unajua vijana wa hapa kijijini ni washamba washamba sana. Kazi hawataki, alafu wanataka vitu vizuri.
Sasa hapo mbona kama unanisema mimi ndugu yangu eh?
Hapana, sikusemi wewe. Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba nikimuoa Koku wewe utaishi wapi?
Sasa iko hivi, hebu sasa hivi tujadili kwanza swala la kuchukua mke na kuweka ndani.
Au ndo utakuwa unalala sebleni pale kwenye makochi?
Ah, ndugu yangu, nilale sebleni mimi nimekuwa meza ya chakula.
Aisha sana mwanangu. Anatembe bwana. Ah.
Kulima wafanya kazi zaidi ya 95% ya watu wa Tanzania tunategemea zaidi kilimo, tupatie mahitaji ya lazima. Eh? Hii ndala hii sio ndo nilichukua nimepeleka nyumbani. Na kijiji chetu hakina mambo ya ushirikina. Sasa hiki nini? Mbona kama sielewi? Ndala nilichukua kabisa, nimeiokota na nimeweka uvunguni, huku imefikaje? Au itakuwa nyingine? Lakini hii ndala mbona kama ndo hii?
Hebu ngoja niende nikadhibitishe kama ndio yenyewe.
Au ndo nasahau, nazeeka, macho ya uzee. Ngoja niweke kwenye mpini isije ikapotea. Tanzania yetu sisi wakulima wafanyakazi, zaidi ya 95% ya watu wa Tanzania tunategemea.
Hekaya za Koku,
Koku, babako yuko wapi?
Baba ameenda shambani. Kuna kitu naomba unisaidie Baraza.
Kitu gani hicho Koku wangu?
Baraza, naomba unioe. Njoo jitambulishe kwetu.
Lakini Koku, mimi kwa sasa sina pesa, sina hela ya kutoa mahari. Na hata kama nikisema nijipige pige niipate, bado hela ya kukutunza wewe, kukulisha, itakuwa kwangu changamoto.
Baraza mpenzi wangu, sasa tutabaki hivi mpaka lini? Tunavyoendelea kuishi hivi, upo wenye pesa watakuja. Baba akiwakubali, hivi unadhani itakuwaje kwa upande wangu?
Kwa hiyo unataka kuwakubalia, sio? Uone mambo mangapi tumeyafanya mimi na wewe? Ni muda gani tupo kwenye mahusiano mpaka uwakubalie hao watu wenye hela?
Sijaja hapa kugombana, nimekuja kukushauri tu. Muda unazidi kwenda, watu wanazidi kuja kuongea na babu kuhusu mimi kuolewa. Wewe ufanye chochote.
Hivi unaona mimi sijishughulishi kupambania mahusiano yetu? Ndio maana unajichekesha kwa Buja kwa sababu ana hela, si ndio? Nisikilize Koku, kama unaniona mimi sina mwelekeo wowote, basi wafate hao hao wenye mwelekeo na wewe.
Sawa Baraza, kwa heri, ila usisahau kuwa nakupenda.
Koku, Koku, fanya nini sasa?
Mrembo wa dunia yangu. Yaani mimi nikikuona tu najihisi kama tuko daa, jiji lenye magorofa, mataa yanatumulika, yeah? Wapita njia wakituona tu utasikia jamani, tembe se.
Hebu nipishe nipite, maneno mengi sijui una shida gani?
Ngoja niwe serious kidogo. Unajua ukiona umesimamishwa na kijana kama mimi, kijana mtanashati, kama unavyoona, unatakiwa ushtuke kidogo. Ujue kuna jambo kubwa sana liko moyoni mwangu.
Yamekuwa hayo tena.
Hivi Koku, kati ya Buja na Baraza, wewe unampenda nani?
Jibu lipo wazi, nampenda Baraza.
Kati ya Baraza na mimi Tembe wa Tembele, Nani moyo wako umedondoka kwake?
Hebu sikiliza Tembe. Hapa kijijini nampenda mtu mmoja tu, Baraza. Nyie wengine katafuteni kazi za kufanya.
Tulia kwanza. Mimi naamini kuna jambo inabidi ulijue, na jambo hilo na uhakika linakwenda kubadilisha maisha yako.
Jambo gani?
Jana tulikuja kwenu kutoa kosa, ila tukafukuzwa. Ila sikufukuzwa mimi, alifukuzwa Bwana Buja. Leo nimekaa nikafikiria, nikawaza, nikaona mimi Tembe wa Tembele ndio kijana sahihi ambaye napaswa kukuoa wewe Koku.
Hivyo ukiniota utanipeleka wapi? Wewe mwenyewe ueleweki. Mara kwa Buja, mara kwa Baraza.
Koku, hilo ni jambo dogo sana kwangu. Hapa kijijini yako maeneo mengi sana, tunaweza tukaishi popote. Au unataka twende tukaishi mjini, kipepeo wangu?
Hebu usinicheleweshe bwana. Na kama kuniita kipepeo wako.
Kama umekuja kwangu kujitapa kuwa unatembea na Koku, naomba uondoke.
Mbona maneno yote hayo ndugu yangu?
Mimi nishakwambia, mimi na wewe ndugu ushafutikaga zamani sana.
Kwanza pole. Nasikia ulienda kutoa posa kwa ajili ya Koku.
Pole ya nini sasa? Au umekuja hapa kuninafikia?
Sio hivyo kaka. Nakupa pole kwa sababu naona mambo yako hayakwenda sawa kama ulivyokuwa umepanga.
Kwa hiyo sasa nikusaidie nini?
Kuanzia leo mimi sitaki tugombane kabisa. Ujue sisi ni vijana na tuwezi tukagombana kwa ugomvi wa wazazi uliopita huko nyuma.
Kwa hiyo hicho ndo kilichokuleta.
Hapana kaka, nimekuja uniazime 200,000 maana nina shida kubwa sana.
Unavyohitaji kama pesa ndogo vile. Mimi sina hela ya kukupa. Na hata ningekuwa nayo nisingekupatia. Maana huna sababu ya kunishawishi.
Sababu ipo kaka, mimi nataka nihame hapa kijijini, nisirudi tena, ila kabla sijaondoka nitakusaidia jambo moja.
Jambo gani hilo?
Umpate Koku. Mimi najua sina ujasiri wa kumgombania Koku mbele yako. Sina chochote kitakachonifanya mimi nishinde. Leo nimeachana na Koku,